Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ninaamini tuko vyema kabisa. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Hapa IBM Channel tunakuwa tukikutana kwa ajili ya maswali ambayo ndugu zetu wanakuwa wanayauliza, maswali ya kiroho ambayo yanahusiana na mambo ya Biblia pia. Yes, kwa hiyo nakuwa niko hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia baadhi ya maswali ambayo ndugu zetu wanakuwa wakiyauliza. Sasa hapa tuna swali ambalo ndugu yetu mmoja aliuliza, yeye anaitwa Diribu. Anasema, naomba kuuliza, je, nimesoma Biblia kuna sehemu malaika walishuka duniani wakazaa na wanadamu. Je, ni kweli? Ndio swali lake ambalo ameliuliza kuwa amesoma katika Biblia kuna sehemu ambapo malaika walishuka duniani wakazaa na wanadamu. Je, ni kweli? Na mimi naomba nianze kulijibu moja kwa moja swali hili kwa sababu kumekuwa kweli na mkanganyiko ambao baadhi ya watu hata tukiwauliza maswali, hata baadhi ya watumishi tukiwauliza maswali wanakuwa hawana ufahamu wa kutosha zaidi kuhusiana na hili swali, lakini hapa nitaenda kulijibu. Na jibu rahisi ni kuwa ni ukweli, kuna hao malaika ambao walishuka duniani kuja kuzaa na wanadamu. Isipokuwa habari hizi hauwezi ukazipata kwenye hii Biblia tunayoitumia, Biblia ya vitabu 66. Ukumbuke Biblia ya vitabu 66 ilipunguzwa baada ya kuwa ni Uingereza walikuwa wanatafuta uhuru wao wa kisiasa kutoka kwenye Roman Empire au kutoka kwenye dola ya Kirumi. Kwa hiyo kwa wakati huo mwaka 1588 wakati wa utawala wa King Henry wa Uingereza, wakati wao na wao wameamua waondoke, kwa sababu Biblia walikuwa wanaitumia wakati huo mpaka wakati huo tunapoongea ilikuwa ni Biblia ina vitabu 78 ambavyo hii Biblia wanatumia wenzetu wa Roman Catholic Church ndo wanaitumia hii Biblia vitabu 78. Kwa hiyo katika kutafuta huo uhuru, kwa sababu kipindi hicho ukumbuke dini pamoja na serikali vilikuwa ni vitu viko pamoja. Kwa hawa wenzetu katika kutafuta uhuru wao walichoamua kukifanya, wakaamua kuwa wao na wao waondoe baadhi ya vitabu alafu waandike Biblia kwa upya. Lakini King Henry hakufaulu mpaka mwaka 1611 King James alipoanza kuandika Biblia, ambapo alikuja na Biblia yenye vitabu 66. Na wakati huo, wakati wanajiondoa kwenye ile dola ya Kirumi, tukumbuke kuwa wakaanzisha wao Church of England ambayo kwa sasa ni Anglican. Sasa kwa sababu makoloni mengi yametawaliwa na Waingereza, ndio maana Biblia tulionayo ni ya vitabu 66. Kwa hiyo vitabu 66 habari hii hauwezi ukaipata vizuri. Hata hiyo Biblia ya vitabu 78 pia Biblia hiyo habari huwezi ukaipata pia kwa sababu haiko hivyo. Lakini tunapokuwa tunaangalia hapa hizi taarifa kwa usahihi zaidi, lazima tuingie ndani zaidi tuweze kujua. Kwa mfano, kwenye hii Biblia vitabu 66, ukisoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 18, Samueli wa pili sura ya kwanza 18 inasema hivi: kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yashari, akasema wana wa Yuda na wafundishwe haya. Kwa maana yake sasa unagundua kwenye Biblia yako hicho kitabu cha Yashari hauna, haukipati. Au Biblia amini kwa Kiingereza kinaitwa ni The Book of Jesha. Hicho kitabu cha Yashari au Jesha haukipati kwenye Biblia yako. Ina maana ukitaka taarifa lazima urudi kwenye nini? Kwenye kitabu cha Yashari. Lakini ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 10 mstari wa 13 inasomeka hivi: ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Kwa maana yake hizi taarifa ukitaka kuzipata vizuri zaidi, maana yake lazima uende utafute kitabu cha nini? Kitabu cha Yashari, kwa sababu kitabu cha Yashari kilikuwa kinawahusu zaidi wa nani? Zaidi Wayahudi. Umeona? Na hizi taarifa kwa kweli wao ndo wamebaki nazo. Kwa hiyo Biblia hii tunayoisoma ina vitabu 66 na kuna yenye vitabu 78, lakini isiwe mpaka wako wa kusoma hivyo Vitabu 78 tu kwenye hiyo kanoni ya vitabu 78 iliyopitishwa mwaka wa 382 na Baraza la Maaskofu wa Roma. Lakini pia kuna vitabu havikupitishwa kuwemo ndani ya Biblia hiyo kanoni ya vitabu 78, na mfano wa hivyo vitabu au mfano wa vitabu ambavyo havikupitishwa kilikuwa ni kitabu cha Henoko, ambacho kitabu hiki kilikuwa kina taarifa muhimu sana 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 ambazo pengine wao waliona hakuna haja ya kupitisha. Kwa hiyo hizi habari sasa tunazozitafuta, manake tukitaka kuzipata vizuri lazima turejelee kwenye vitabu hivi. Umeona, kama hiki kitabu cha Henoko, kwa lazima tuweze kurejelea. Kwa Henoko sasa, huyu anayedhaniwa kuwa alikuwa ndio mwandishi wa kitabu hiki ni yule mtoto wa Yaredi ambaye ndiye pia baba yake na Metusela, ambaye pia ni babu yake na Nuhu aliyemzaa Nuhu, kutokea kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 5:21 mpaka 23. Ni mmoja ya watu aliyetajwa kuwa wa mwisho, amini mwenye mwisho wa ajabu sana sana, kwani hakufa bali alitwaliwa mbinguni, kama kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 44 mstari wa 16 kinavyoongea, au kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari wa 5 pale anaposema kwa imani huyu Henoko alitwaliwa, alihamishwa bila kuona mauti. Kwa hiyo hizi habari unazipata hapo. Lakini hiki kitabu cha Henoko hukataliwa na Kanisa Katoliki la Magharibi, Latin Church, kwa sababu zake za msingi. Moja ya sababu ni kitabu kukosa jina la mwandishi. Hiyo ni moja ya sababu. Lakini Kanisa Katoliki la Mashariki la Ethiopia au Orthodox katika orodha yao wanakitumia kama kitabu cha muhimu sana, ni kama Wayahudi wanavyokitumia kitabu kinachoitwa Yashari au Jesha, vile tulivyosoma pale kwenye ile Yoshua 10:13. Habari zote za Wayahudi wakitaka kuzipata lazima warudi kwenye kitabu cha Yashari au the Book of Jesha. Kwa hiyo hapo ndipo watakapopata hizo taarifa kwa usahihi zaidi. Lazima waweze kurudi hapo, lazima waweze kurejea hapo. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo inavyotaja hiyo kitabu cha Yashari au Jesha kwenye Samueli wa pili sura ya 1 mstari wa 18. Na vitabu hivi vina mambo ya kipekee sana ambayo wataalamu huwa wanasema hivi vitabu kuwa ni siri. Sasa kitabu cha Henoko hutajwa kwa kupingwa vikali kwa sababu ndio huonyesha binadamu alipata wapi ujuzi, pia huonyesha chanzo cha mapepo na wanefili. Kitabu cha nini? Kitabu cha Henoko. Kwa ninalijibu lile swali kwa sababu ndugu yetu ameuliza kuwa yanaposoma Biblia inaonyesha kuwa kuna malaika waliokuwa wameshuka kutoka mbinguni wakaja wakazini na binadamu au wakaoa hawa binadamu. Sasa nianze kwa kujibu hivi. Ukisoma kitabu cha Henoko sura ya 7 mstari wa 1 mpaka wa 8 ni sawa na ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 1 mpaka wa 8. Umeona? Kwa sasa kuna utofauti wa stori zilizoko hapa kati ya kitabu cha Henoko na kitabu hiki cha Mwanzo. Umeona? Kuna utofauti wa nini? Kwa inaonyesha kuwa kwenye hiki kitabu cha Henoko sasa inaonyesha kuwa zama za Yaredi babaye na Henoko kuna malaika kama 200 walikubaliana kushuka duniani na kujichanganya na wanadamu. Hapo ndipo sasa tunapata Yuda ananakili kwenye hii Biblia yako ukisoma, tunapata Yuda ananakili maelezo ya Yuda, kitabu cha Yuda sura ya 1 mstari wa 6 pale anapoongea kuwa wale malaika ambao hawakuwa waaminifu, hawakuilinda enzi, wale malaika walitupwa wakafungiwa kuzimu, ambao wao wanasubiri mpaka siku ya mwisho ya hukumu. Kwa hiyo unaona hiyo Yuda inaongea hivyo. Lakini malaika walipoona kuna mabinti za wanadamu wanavutia, ni wazuri, kutokana na Mwanzo. Sasa nenda kasome Mwanzo 2:6, Mwanzo 6 sura ya 6 mstari wa 2. Ndipo wakashauriana, mwaonaje tujitwalie, tuwaoe, tuzae nao watoto. Au malaika kiongozi wao alikuwa anaitwa Samiaza. Na Samiaza akahofia labda malaika wenzie wanaweza kumsaliti katika mpango huu, akahimiza malaika kuapa, wakaapa kutekeleza huo mpango. Na hii habari ni kutoka kitabu cha Henoko sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 6. Kwa hiyo hii iko namna hiyo. Lakini Angalia kitabu cha Henoko kinawataja kabisa kwa majina. Ndio maana tukasema hii habari ipo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ndio habari iliyoko kwenye kitabu cha Henoko sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kasoro utofauti wa hizi stori, Mwanzo huku haijasummarize sana kama kitabu cha Henoko. Na kitabu cha Henoko kimewataja kwa majina hawa malaika ambao kiongozi wao alikuwa ni nani? Alikuwa ni Samiaza. Kwa hiyo kitabu cha Henoko kinawataja kabisa majina kwa viongozi wa wale malaika 200, majina yao, viongozi wao. Na hawa waliapiana katika mlima Hermon. Ndo waliapiana hapo kwamba kwanza viongozi wao majina yao, kiongozi wao mmoja alikuwa anaitwa Semiazaz, na mwingine alikuwa anaitwa Arakiba, na mwingine alikuwa anaitwa Ramel, na mwingine alikuwa anaitwa Kokabiel, mwingine alikuwa anaitwa Tamieli, mwingine alikuwa anaitwa Ramiel, Daniel, kuna Ezekiel, Barakuijal, kuna Asaeli, kuna Almaros, kuna Batareli, kuna Ananeli, kuna Zakieli, kuna Samsapili, kuna Satareli, kuna Tureli, Jomjaeli na Sarieli. Hawa ndio viongozi wa wale malaika 200 walioshuka kuja kuoa mabinti za wanadamu. Sasa ikumbukwe hawa hawakuwa malaika watiifu kwa Mungu. Ni wazi kuwa walikuwa sehemu katika wale walioasi pamoja na Shetani. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 4 imewataja kama wana wa Mungu. Na hili jina wana wa Mungu lisikuchanganye, maana malaika wote huwa wanaitwa wana wa Mungu. Ndio maana au Biblia ya Kiingereza inaweza kama a sons of heaven. Sons of heaven, wana wa Mungu. Ndio maana unaona ndio maana hata Biblia ya asili ya Kiyunani imewaita hawa malaika Angelus es Deus, Angelus es Deus, ikimaanisha malaika wa Mungu, no matter watiifu au sivyo. Sasa mstari wa 4 katika kitabu cha Mwanzo ukisoma sura ya 6 unasema, basi walikuwepo Wanefili duniani, Nephilim the fallen angels. Walikuwepo Wanefili duniani. Hii ni kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 4. Na hapo jiulize kwa nini aseme duniani? Ni kwa sababu hapakuwa mahali pao. Hilo uliweke kichwani, hapakuwa mahali pao pa asili. Kama kitabu cha Yuda sura ya 2 mstari wa 4, Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 4 inavyoongea na Yuda 1:6 inavyoongea, ni lazima waliacha makazi yao. Ndio maana haya maandiko yanapoongea kwenye Yuda pale sura ya 1 mstari wa 4 anasema kuwa na wale malaika ambao walikuwa sio waaminifu, ambao hawakuilinda enzi yao, walifungiwa kuzimu. Sasa kitabu cha Enoko sura ya 7 mstari wa 1 mpaka wa 6 tunaona haya yafuatayo. Malaika wale 200 wakiongozwa na Samiaza, baada ya kiapo wanaoa mabinti wa wanadamu na kuwapa mimba. Hawakuishia hapo. Katika sura ya 7 mstari wa 10 tunaona malaika hawa waliwafundisha binadamu uchawi, wakawafundisha orodha ya maneno ya kufufua watu, incantations, wakawafundisha jinsi ya kutengeneza dawa za kuwatibu kwa kutumia mitishamba. Yaani hao malaika wakawafundisha wanadamu pharmacology, wakawafundisha namna ya kutengeneza dawa kwa kutumia mitishamba kwa kutibu watu. Yes, hivyo. Lakini ilipofika kipindi cha wale mabinti kuzaa, katika sura ya 7 mstari wa 11 mpaka wa 14 inaeleza hivi kuwa walizaliwa viumbe wakubwa kupita hata binadamu na malaika, giants. Walizaliwa wengi mpaka binadamu walichoka kuwahudumia chakula, wakaanza kula wanyama, ndege na samaki. Baadaye wakaanza kuwala binadamu na mwisho wakalana wao kwa wao, baada ya hawa malaika kuja kufanyaje? Kuja kuzaa na hawa binadamu. Basi katika sura ya 8 tunaona malaika Azazeli anawaonea kwenye hicho kitabu cha Henoko. Na hicho kitabu cha Henoko mimi nacho, lakini ni kiko kwenye mfumo wa soft copy na ni kwa Kiingereza, hakipo kwa mfumo wa Kiswahili. Ndio maana hawa waliondoa taarifa za muhimu sana, ndio maana hatuna hizo taarifa. Kwa tunaona kwenye sura ya 8 ya kitabu hicho sasa cha Henoko, tunaona malaika Azazeli anawaonea huruma binadamu, anaanza kuwafundisha kutengeneza silaha, mapanga, swords, visu, ngao na ngao za vifuani. Kwa hiyo hapa ndipo zama za chuma zilipogunduliwa. Na hii ni kutokana na kitabu cha Mwanzo sura ya 4 22 inasema Tubali Kaini akiwa wa kwanza kuchukua ujuzi. Mtoto wa Kaini alikuwa anaitwa Tubali Kaini, ndiye aliyekuwa wa kwanza kuchukua huo ujuzi. Kwa hiyo kupitia malaika Azazeli ndipo binadamu alipojua kupigana vita. Malaika hawakuishia hapo. Malaika hawa ndio waliowafundisha dada zetu kuvaa vikuku na bangili, bracelets. Pia wakawafundisha dada zetu kupaka rangi kope, ndio hicho kitabu cha Enoko kinaelezea beautifying of eyelids. Na hapa ndipo dhambi ya kuzini na matamanio ilipoanza. Yes, hapa ndipo dhambi ya kuzini na matamanio ilipoanza. Malaika waliendelea kutoa siri nyingi na kumpa binadamu uwezo ulioshindikana. Kila malaika alikuwa na kitengo chake. Kwa mfano, malaika aliyeitwa Samiaza, huyu ambaye ndo alikuwa kiongozi aliyeshawishi lile kundi la malaika 200, huyu aliwafundisha binadamu kumiliki nguvu za maajabu, kufanya mambo makubwa, pia kutumia mizizi ya miti kama tiba au kemia kiujumla. Lakini malaika Almaros alifundisha jinsi ya kutatua tatizo litokanalo na uchawi wa mtu mwingine. Malaika Barakieli yeye aliwafundisha binadamu elimu ya vitu vya angani, astrology. Astrology. Lakini malaika kwa jina la Kokabeli aliwafundisha binadamu elimu ya anga ihusuyo mipaka ya nyota na maumbo yake. Malaika Ezekiel akawafundisha binadamu juu ya mawingu. Lakini malaika Arakieli yeye akawafundisha alama za kidunia, zodiac element rulership, ambazo tunaziita Libra, Virgo, Capricorn na kadhalika. Lakini malaika Shamsieli akafundisha alama za jua na malaika Sarieli akawapa kozi ya elimu za mwezini. Leo unaambiwa Albert Einstein ndio mtu wa kwanza binadamu. No, kuna mambo yalianzia huko. Naambiwa leo hii science sijui ni Isaac Newton, kuna mambo yalianzia. Hizi taarifa hatuna. Ndio maana kwa sababu hao wazungu ndugu zao wale ndio walikuwa hivyo, ndio bana wanawapa promo ya kutosha, lakini kuna source bali ilikuanzia hii. Kwa hiyo ujuzi wa binadamu na mambo machafu yalianzia juu ya hawa malaika. Bila ujio wao binadamu, maana yake angekuwa ni kilaza fulani tu hivi, asingekuwa na kitu chochote. Kwa hiyo baadhi ya malaika watiifu ambao sasa hii ukienda kwenye hicho kitabu cha Henoko unakuta kuanzia sura ya 9 kwenda ya 10, baadhi ya malaika ambao walikuwa ni watiifu kwa Mungu ambao ni Gabrieli, Mikaeli, Rafaeli, Suriali na Urieli walienda kumweleza Mungu juu ya uchafu uliofanywa na malaika duniani. Hata Mungu aliona wameipa mbingu aibu na akashindwa kuwasamehe, hivyo akawafunga hawa malaika kwenye vifungo vya milele chini ya giza ambako hakuna mwanga, wakingojea hukumu. Sasa hiyo inakuwa iko namna hiyo. Lakini kwa nini basi ilikuwa hivyo? Kwa nini iwe namna hiyo? Kwa sababu turudi mwanzo kabisa pale nyuma, Mungu alipomwambia nyoka au alipomwambia Adam na Eva walipokuwa wamemkosea kwa kula lile tunda ambalo Mungu aliwakataza kwa kutokutii maagizo, tunakumbuka Mungu alimwambia nyoka, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Uzao anayekuwa anaambiwa sio nyoka kama mnyama, no, ni shetani ndo alikuwa anaambiwa. Kwa shetani alijua mpango Mungu atakaokuja kuuleta kumzaa Yesu Kristo kupitia mwanamke. Ndio maana shetani akaamua kuvuruga kile kizazi kwa kuleta species, kuchanganya species za kwa kushawishi lile jeshi la malaika wale 200 waweze kushuka kuzaa na wanadamu ili aweze kuwachanganya, lakini hakujua mpango wa Mungu uliokuwepo mbeleni kuwa kumbe hata kama atachanganya ile mbegu, ilikuwa Mungu lazima sasa aje huyu mtoto azaliwe kupitia Bikira Maria ambaye huyu alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na si kwa nini, sio kwa mbegu iliyochanganywa ya mwanadamu ile ambayo ndio ilichanganywa kule. Shetani alijaribu kuichanganya ili kuondoa nini? Kuondoa huo mpango. Kwa hiyo ndugu yetu aliyeuliza swali hili kuwa akisoma katika Biblia au katika maandiko anaona kuna malaika walioshuka duniani kuja kuoa binti za wanadamu, lakini hili jambo likoje likoje, alikuwa hajui, kwa sababu maelezo yaliyoko kwenye Mwanzo hayajitoshelezi. Lazima turudi kwenye hivi vitabu vingine kama kitabu cha Henoko. Lazima turudi kama Biblia inavyosema kuwa hayo yaliyoandikwa lazima yaende yakasomwe kwenye kitabu cha Yashari au the Book of Jesha. Ndivyo ilivyo, na ndio maana unaona hata kwenye Biblia tu yako ukisoma unagundua kwenye vitabu vile vya wafalme, unagundua Biblia inasema, je, haya ndio aliyofanya mfalme? Je, hayo yaliyosalia hayakuandikwa katika kitabu cha kumbukumbu cha wafalme? Kwa maana yake ukitaka kujua yule mfalme na mambo mengi kadha wa kadha aliyoyafanya, lazima urudi ukarejelee kitabu cha kumbukumbu za wafalme kwenye Za wafalme. Kwa hiyo hili ndilo swali letu. Ni ukweli kuna hao malaika walishuka duniani kwa mujibu wa kitabu cha Henoko, ambapo Biblia yetu hii haitupi majibu ya kueleweka, lakini kitabu cha Henoko kimewataja mpaka na majina na nimekutajia hapa. Mimi mwana IBM Channel nikuambie ulikuwa nami Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Ninakushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Una swali lolote, basi usiache kuangusha comment yako hapo, au umebarikiwa usiache kuangusha pia comment yako hapo, na sisi tutapitia na sisi tutakuja hapa kuyajibu maswali ambayo mtakuwa mmetuuliza, na tunawashukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Asante sana.